Sasa leo tuna hichi kitu hapa. Hii ni mashine. Hii mashine ni mashine nzuri sana. Hii kitaalamu tunaita brush cutter. Walio wengi wanafahamu kazi yake ni kwa ajili ya kupalilia. Ni nzuri sana kwa kupalilia mashambani, inafanya vizuri sana. Sasa leo tumeshusha mzigo, yani tumeshusha mzigo. Tuna mzigo wa kutosha wa hii. Sasa hii leo tutajaribu kuiangalia matumizi yake na ubora wake, especially hii ya kwetu inakuwa ina tofauti gani na zingine. Labda nianze tu. Hii ni brush cutter ambayo ya kwetu naiona kabisa hii ni professional na ina 4 stroke. Kwa ziko nyingi, lakini hii hapa ni bora. Nakwambia hii ni bora kwa sababu gani? Hii kama unavyoiona hapa ina uwezo wa kufanya kazi zaidi ya moja. Yaani mashine yetu hii moja inafanya kazi 10. Nitaanza kueleza kazi moja baada ya nyingine. Kama unavyoona hapa kuna hii. Hii yote inatumika kukusanya na kuvuna mpunga. Kwa hiyo wakulima wa mpunga karibuni sana. Hii mashine pia ina uwezo wa kuvuna mpunga. Hapa pia kama unavyoona kuna kifaa kingine. Hii ni chainsaw. Hii ni chainsaw kwa ajili ya kukata miti midogo midogo, inakata vizuri tu. Kwa hiyo vifaa vyote hivi vinakuwa vinafungwa mwisho mwa hii, mwishoni huku ndo vinafungwa. Kwa hiyo itategemea muda huo una matumizi gani shambani. Kwa hiyo kama unasafisha shamba, hii hapa ni nzuri. Hii ni chainsaw, hapa haijafungwa lakini inakuwa ni ndefu. Kwa hiyo ikishafungwa inamaanisha inakuja kufungwa mbele hapa. Hii ni kwa ajili ya ukoka. Ukoka, hii inafyeka ukoka. Inamaanisha na hii diski utakuja kuifunga hapa na inafyeka ukoka. So inakuwa ina rotate. Inakuwa ina rotate na inafyeka ukoka vizuri tu. Kuna hii hapa. Hii inapalilia, zinakuwa ziko mbili. Zinakuwa ziko mbili ambazo na zenyewe zinafungwa wapi? Zinafungwa huku. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji palizi, unapalilia kwa urahisi zaidi. Kama unavyoona hizi zinakuwa ziko mbili, kwa hiyo zinakuwa zina rotate pia. Kwa hiyo karibu. Kuna kingine hii hapa. Hii inatifua udongo, kwa hiyo zinakuwa zina rotate pia. Utaifunga kwenye hii kwamba utakuwa unabadilisha tu majembe kulingana na shughuli yako kwa muda huo. Hii kazi yake ni kutifua, kwa hiyo zinakuwa zina rotate, zinatifua udongo. Kuna hii pia. Hii kazi yake ni kutengeneza mifereji, kutengeneza faro, na zenyewe zitafungwa kwa mfumo huu. Kwa hiyo zinavyokuwa zina rotate zinakuwa zinachimbua faro. Kuna hii nayo ni babu kubwa. Hii ni babu kubwa. Hii ni pampu ya maji. Kwa hiyo kupitia mashine hii unaweza kufanya kazi zote hizo nilizokwisha kuzieleza hapo, na pia ina uwezo wa kumwagilia. Kwa hiyo mashine hii una uwezo wa kuitumia kumwagilia, kutifua, kusafisha shamba, kupalilia na mengineyo. Kwa hiyo ni mashine nzuri sana, na labda nijaribu kukuonyesha namna ambavyo inafanya kazi. Mashine hii inakuwa inatumia mafuta. Hapa inaingia mafuta. Mafuta it's almost lita moja ambayo inakuja kuingia kwa hapa ni lita moja. Na namna ya kuivaa, hii ni mashine ya mgongoni. Ni inavaliwa mgongoni, inakuwa ni kama kibegi. Kama kibegi unaona. So unakivaa tu mgongoni. Inavaliwa mgongoni kwa mfumo huu. Yeah, unavaa mgongoni kwa mfumo huu, wala haiumizi wala sio nzito sana. Na ukisha nani hivyo basi unafanya kazi zako. Kwa leo tunajaribu kukuonyesha tu bidhaa ambayo tuko nayo, ambayo ni bidhaa nzuri sana. Lakini baada ya kipindi hiki basi tutakuwa shambani na tutakuonyesha namna inavyofanya kazi shambani na ufanisi wake ikiwa shambani. Maana hapa tumejaribu kukuonyesha tu ili kuweza kukupa taarifa kwamba tumeshusha mzigo mpya. Sisi ndo Tanzania Kilimo Digital. Tunapenda kukukaribisha sana, karibu kwa bidhaa zote za kilimo na bei zetu ni rafiki, na sisi tunakuwa tunatoa katika nchi za wenzetu tunaleta hapa. Kwa hiyo Tunapenda kuwakaribisha, karibuni sana Tanzania Kilimo Digital. Kilimo biashara ni fursa, kilimo biashara ni ajira. Changamkia fursa sasa. Karibu sana.